Na kusalimu hujambo. Hawana pesa lakini wanatufaa sana. Hilo ndilo somo ambalo nimekuandalia leo. Hawana pesa lakini wanatusaidia sana. Leo natamani tujifunze aina tatu za watu ambao wametuzunguka katika maisha yetu. Aina ya kwanza ni watu ambao wao hawana fedha, hawana kipato kikubwa, lakini wanageuka kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha. Hawa watu wapo, hata wewe unao. Hana fedha, utakuwa na harusi, utakuwa na msiba, utakuwa na kikao cha familia, lakini watakuwa wa kwanza kufika, wa mwisho kutoka. Watahakikisha viti vimepangwa, watahakikisha mambo yanaenda sawa. Wao hawatakupa rambirambi wala hawatakupatia fedha ya mchango, lakini wana msaada mkubwa. Mtu mmoja mahali fulani akasema, mimi sina fedha lakini nina miguu ya kufika mapema. Sina fedha lakini nina mikono ya kusaidia kazi. Sina fedha lakini nina moyo wa kusaidia. Kwa hiyo watu hao ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Na mara moja moja wakumbuke, hata wapatie, hata warushie hata chochote kitu, kwa sababu ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Na ndio unaweza kukubaliana na mimi, hata kule kijijini kwenu kuna yule mjomba ambaye yeye anajua bei nzuri za kuku ziko wapi, anajua mbuzi wazuri wanaouzwa kwa bei ndogo, anajua waliko, ng'ombe waliko, yani anajua maziwa mazuri yanapatikana wapi, karibia ana taarifa zote, ila hana fedha. Ila ukija kwenye mambo ya bajeti anakusaidia sana, maana badala ya kununua ng'ombe kwa 700,000 kwa sababu huna taarifa, yeye atakupeleka chimbo, utanunua kwa 500,000. Mchango wake ni 200,000 hapo. Lakini kwa sababu tumekuwa obsessed na kuthamini watu kwa sababu ya walichonacho, basi watu hawa hatuoni kama wana play role kubwa kwenye maisha yetu. Lakini kimsingi watu hawa ni wa thamani sana. Hawana fedha, hawana kipato kikubwa, lakini wanatusaidia. Hata watoto wako wakiwa wanazurura mtaani, huyu mtu ambaye anakuthamini akiwaona hawezi kuacha waonewe. Hata wakati fulani ulikuwa kwenye jambo la hatari, lakini ni hawa hawa watu ndio walikuja kukutonya kwamba kuna mazingira hayako sawa. Watu hawa hawana kitu, lakini wana umuhimu mkubwa, tusiwasahau. Mara moja moja kumbuka kuwatumia kitu. Aina ya pili ya watu ambao tuko nao katika maisha yetu ya kila siku ni watu waliokupiga tafu wakati ukiwa unajitafuta. Sio kwamba leo umejipata, lakini si angalau hata huombi chakula, si angalau unalala, unalipa kodi. Wakumbuke watu hawa ambao walijitoa wakakupiga tafu. Ninakumbuka siku moja wakati, sio hata siku moja, mara kwa mara wakati mimi nikiwa nasoma advance, nilikuwa na ubalozi, tunaita ubalozi. Ubalozi kwa wasiofahamu ni ndugu aliye karibu na shule unayosoma. Kwa nilikuwa na drop ubalozi siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nikidrop, kulikuwa na kwa anko wangu kulikuwa na binti wa kazi alikuwa anaitwa Amina. Namkumbuka hadi leo, ni zaidi ya miaka 10 na kitu imepita, lakini ninamkumbuka hadi siku hii ya leo. Alikuwa kila nikitaka kutoka ananifungashia wali, naenda nao shule. Nikifika huko mudi ya kusoma ni nzuri sana. Namwangalia mke wa anko wangu pia, wakati fulani ananipenyezea 5,000, 10,000, unaenda nayo ukiwa shule form 5, ile ni hela kubwa sana. Watu kama hao walikubeba wakati unajitafuta. Hata kama hujajipata, wakumbuke, watafute waliko. Lakini wako watu ambao pia walikulipia ada, sio baba yako, sio mama yako, huenda ni kaka yako wa damu, ni dada yako wa damu, ama binamu, ama ndugu mwingine yeyote. Wakumbukeni. Watu wengi sana tumesahau watu waliotutendea wema wakati tunajitafuta. Hizo fedha walizokulipia ada sio kwamba hawakuwa na kazi nazo, walikuwa na majukumu yao ya kufanya, lakini wakaacha wakakulipia wewe. Wakumbukeni watu waliofanya wema mkubwa namna hii. Ninakumbuka tu kitu kimoja ambacho huwa kinanifurahisha kati ya zawadi tamu ambazo wazazi wangu wamenipatia ni kunipatia siblings wengi, kunipatia ndugu wengi kwenye familia yangu. Nina ndugu wengi ambao nina uwezo wa kuwapigia simu nikalia, nikajieleza, nikawaomba hela bila fedheha, bila aibu, wala bila kujieleza sana. Hiyo ni zawadi ambayo ninaiona kwamba wazazi wangu walinipatia, na hilo linanitia moyo ya kwamba ninao ndugu wa karibu. Hao watu ambao walikushika mkono wakati unajitafuta, wakumbuke sana. Hata kama hujajipata mara moja moja, umebahatisha kalaki 2, kalaki 3, basi chukua hata kasaa kazawadi wapelekee. Najua wanakuzidi huenda maisha, lakini watafurahia kuona ya kwamba bado unaweza kuwakumbuka. Lakini watu aina ya tatu ya watu ambao tunaishi nao ni watu unaofanya nao kazi, co-workers.
Watu ambao unaishi nao, the peer, yani wale watu ambao unapali nao sasa ukiwa mjini. Hao kuwa makini nao kidogo, kwa sababu hao kazi yao kubwa ni kukuangalia maisha yako yakoje, kazini unapoingia umevaaje, unaendesha gari gani, unaishi kwenye nyumba gani, ndani makochi yako yana thamani gani. Yani hao wao kazi yao ni kuangalia maisha yako. Mpaka kuna wakati wanakushangaa kwamba huyu mbona tunafanya naye kazi, mshahara unalingana, mbona hakai kwenye apartment kama sisi. Kimsingi ni kukumbusha kwamba hao wanatakiwa kukukumbusha ku run your own race. Kimbia mbio zako, usisahau ulikotoka wewe kabisa. Unajua stories zinatofautiana, eh? Wewe unajua kabisa ya kwamba story yako inakufanya upambane, maana wewe ndiye ambaye unatakiwa kupambana kuinua ukoo. Sasa usiige vitu ulivyovikuta mjini, utapelekwa na maji. Hao watu wenzako unaokutana nao walizaliwa Dar wakakulia Dar ama kwenye miji mikubwa. Wewe ulienda shule. Usisahau kilichokupeleka kwenye miji ya watu. Tusisahau kilichotupeleka kwenye miji ya watu. Pambana, usilinganishe maisha yako na maisha ya mwingine. Ninafahamu maisha yetu ni changamoto. Stories zinatofautiana, narudia tena. Kuna mtu akisimama hapa anajitambulisha kwamba mimi babu yangu alikuwa waziri wa madini hapa Tanzania. Mimi mjomba wangu alikuwa sijui nani. Mimi baba yangu mzazi alikuwa hakimu mkuu sijui katika mahakama fulani. Huyo mtu na wewe hamlingani, kwa sababu wewe ukiangalia historia yako, wewe ndio huyo babu. Yaani wao walipambaniwa na babu zao kufikia maisha mazuri. Wewe ukijitazama ndio huyo babu. Kama wewe ndio huyo babu, amka kapambane. Amka kapambane. Hii dunia haina urafiki na wewe. Na ndio nikukumbushe tu ya kwamba run your own race, kimbia mbio zako. Najua familia nyingi za Kiafrika, unapopata kazi, unapoajiriwa kazi, kwa mara ya kwanza tu mshahara wako unaanza kusomesha wadogo zako. Una foreni ya wadogo zako wanne, unapaswa kuwalipia ada. Sasa huwezi ukalingana na ambaye maisha yake anajianzia mwenyewe, na wakati fulani hata wazazi wanamtumia hela kuongezea kwenye mshahara wake. Na wakati wewe mshahara wako huo utumie wazazi wako wapate chakula, usomeshe wadogo zako, ujenge kijijini. Sasa ishi maisha ya kujilinganisha mjini, utashangaa unapata stress kwa sababu umeshindwa kukumbuka ulikotoka. Hawa ni watu ambao tunaishi nao, makundi matatu ambao nimekutajia. Lakini cha muhimu kabisa ni kukumbushe rafiki yangu kupambana. Pambano, kupambana kwa sababu maisha yetu ni magumu, hayahitaji lele mama. Pambana, lakini kila unapopambana usimsahau Mungu. Kila unapopambana muweke Yesu wa kwanza. Hautapata frustration. Hata ukikosa ukalala njaa, unalala njaa na Yesu. Hata ukikosa ukaenda mahali hujatoboa, hutoboi na Yesu. Kwa hiyo inakutia moyo ya kwamba angalau Mungu yuko na wewe. Wajapokuacha wote, wajapokukimbia wote, Yesu anabaki kuwa mlinzi wako. Narudia tena, tusisahau kilichotupeleka mjini. Mungu akubariki. Usisahau kilichokupeleka kwenye miji ya watu. Bwana awe nawe.